Unaposema na msupport Ali, unakosea. Sema mimi hapa ni mmoja kati ya watu ambao wana enjoy muziki mzuri wa King Kiba.
Okay.
Yes.
Okay, big time. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaenjoy muziki mzuri wa Alikiba.
Wana enjoy na muziki. Mimi ni miongoni mwa mamilioni ambao tuna enjoy muziki mzuri wa Alikiba, na usiku kama huu wa leo ndo hivyo tumekuja kwenye Only One King listening party.
Okay.
Tunatarajia mengi huko ndani.
Okay. Big time. Ulibahatika kusikiza ngoma yote katika albamu yake?
Ya, si tayari ameshatoa ngoma tatu.
Yeah. Ni hizo hapo.
Nimesikiliza.
Big time, big time. Ukiwa kama mwandishi wa habari lakini pia mkongwe katika tasnia, Ali kafanya albamu nyingi sana. Hii ni albamu yake ya tatu, au sio? Na albamu zake zote kama Cinderella imefanya poa kabisa. Hii kwa kuitathmini ama kwa approximate unaipa nafasi gani katika platform mbalimbali za dunia?
Number one. Yes.
Big time.
Hii inaenda kuwa ni number one album in the world, na mimi Sudi Brown, leo tarehe 6 mwezi wa 10 2021, nina uhakika kabisa this album inaenda ku break records za kidunia. Yani popote ambapo katika platform yoyote ambayo itathubutu tu kuwekwa album hii ya King Kiba, nina uhakika kabisa album itafanya vizuri sana, number one. Tunafahamu uwezo mkubwa ambao Alikiba amejaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye kuimba, kutoa sauti yake. Kwa hiyo na alipoanza first release kuanzia Ndombolo, kazi zote ambazo ameshaziachia mpaka sasa hivi, Salute na nyingine, nina uhakika kabisa Alikiba anaenda ku unajua zile, yani sijui nitumie neno gani. Watu wengine wakiwa kama wamefurahi waga hata wanatoaga povu fulani hivi yani ataenda ku
Tunaitaka ile povu sisi tunaitaka.
yes.
Big time, big time. Vitu gani ambavyo unavipenda kutoka kwa Alikiba kwenye kazi zake labda? Kwenye kazi zake.
Kwenye kazi zake sauti, namna anavyoimba huku akiwa amerelax, alafu anatoa sauti nzuri. Mixing ya ngoma zake, yani unaona kabisa amechagua pia beats nzuri, anajua kuchagua beats zake vizuri. Alikiba pia kwenye performance, Alikiba akipiga performance, kama unakumbuka mwaka juzi kwenye funga mwaka na King Kiba pale katika ukumbi wa Next Door Arena, alichokifanya kile yani ni matusi makubwa sana yale. Yes, na alifanya amerelax, mpangilio wa ngoma zake alivyokuwa anafanya, yani I can't imagine yani mwaka huu anakuja kufanya nini tena katika show yake ya kwanza ambayo ataifanya. Kama ni leo usiku huu kwenye listening party, kama ataperform itakuwa noma, au kama ni kwenye uzinduzi wa album hii ya Only One King itakuwa noma. Unajua Alikiba anasema yeye ni king, alafu mziki wake pia unazungumza hivyo. Yani yale mamlaka ya uking anayateka, anayachukua kimamlaka kwenye uimbaji, namna anavyodeliver zile kazi zake, hisia, yes, kitu kama hicho.
Sawa. Mwezi huu wa 10 inaonekana wasanii wengi sana wameweza kutoa album. Alikiba ni mmoja wa watu ambao wametangaza albamu yake mapema, lakini pia Harmonize alisema mwezi wa Oktoba naye anatoa, lakini pia tumeona baadhi ya wasanii pia wakubwa wametangaza kuweza kutoa albamu mwezi wa 10. Kuna siri gani mwezi wa 10? Lakini kwa nini Alikiba ameanza? Pengine alikuwa anaogopa au anahofia wengine kuweza kutoa kabla yake.
Kwa upande wa Alikiba, unajua kitu kingine ambacho ukiachana na muziki wake anacho inspire jamii ni vile ambavyo anafanya vitu vyake kwa mipango yake, kwa ratiba zake, bila kuyumbishwa na vitu vingine vingine. Kwa hiyo yeye kutangaza anatoa album mwezi huu, sidhani kama ilikuwa ni kitu ambacho labda alikuwa anamtegea mtu au nini nini. Yani ana inspire maisha yake, matendo yake yana inspire hata kwa vijana wengine kuiga namna ambavyo unafanya vitu vyako. Yani ukiwa una msimamo na jambo lako, basi lisimamie kwa ratiba zako bila Yani bila ku take time kuangalia mwingine anafanya nini, umharibie au yani kwanza inaweza hata ikakuvunja moyo, lakini ukiwa na mipango yako na ratiba zako, kitu kina nani. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu Alikiba ndo amekuwa akifanya shughuli zake za mziki siku zote kwa staili hiyo. Yani haihitaji yeye kui communicate, kuizungumza. No, tunamuona yani vile ambavyo anaishi. Kwa hiyo na uhakika kabisa kutangaza Alikiba kwamba mwezi huu anaachia album ya Only One King ni ratiba yake jinsi ilivyokuwa.